Maswali yamekuwa ni mengi sana kwa Shilole mara tu baada ya kuwaposti watoto wake wawili na kuonekana ni mabinti wakubwa kweli kweli. Watu wakawa wanajiuliza wenyewe maswali yasiyokuwa na majibu, huku wengine wakimuuliza Shilole kwamba ikiwa wewe sasa hivi una miaka 34, unafahamu Shilole ametimiza miaka 34 mwezi huu tarehe 20. Yes, sasa wanauliza kwamba ikiwa Shilole ana miaka 34 na mabinti wakubwa kiasi hiko, je, huyo binti wa kwanza ama mtoto wa kwanza Shilole alimzaa akiwa na umri gani? Na je, huyo wa pili Shilole alimzaa akiwa na umri gani? Japokuwa kuna kipindi Shilole alishawahi kuelezea historia ya maisha yake, miongoni mwa mastaa ambao wametoka chini sana, ama maisha yao ni ushuhuda ama ni historia ambayo inaweza kwa kutoa wewe sehemu moja ama sehemu nyingine, basi Shilole ni mmoja wapo, na ndio maana wengi sana mpaka leo hii wanamuita mpambanaji, kwa sababu kutoka kule mpaka kufikia hapo alipo sasa hivi, kwa kweli hakukuwa na tambarare. Na hata hao watoto pia historia yake tu akikuelezea namna ambavyo alivyowapata, unaweza ukamuonea huruma ama unaweza ukafikiria mengi sana kutokana na historia yake. Of course alishawahi kueleza sema kuna watu wengine labda kipindi ambacho anaeleza hawakuwa mitandaoni, wengine hawakuwa wakimfahamu Shilole na kadhalika. Kwa hiyo amerudia tena, kuna mtu fulani hivi amemuuliza na kujibu, lakini mimi niko hapa kwa ajili pia ya kukukumbusha ama kukueleza sababu iliyomfanya aweze kuzaa watoto akiwa na umri mdogo. Aliwazaa katika mazingira gani? Mazingira yake si mazuri kihivyo. Na Shilole amejibu maswali moja la shabiki kuhusiana na umri ambao yeye aliwazaa hao watoto, mtoto wa kwanza na hata huyo wa pili. Amejibu hilo swali kwa shabiki fulani hivi katika posti ambayo ameiachia mapema kabisa. Of course, hii ni posti ambayo ni ya jana. Of course aliweka pale akiwa na watoto wake wawili, then akaandika, kuzaa mapema pia kuna raha yake jamani. Leo hii mabinti zangu ni kama rafiki zangu, nakaa nashauriana nao, napiga nao story, wananifariji na kuniombea. Mungu na kuomba umpe kila mwanamke mtoto wake, kwani watoto ni faraja kubwa mno. Akamalizia hivyo. Yaani ana feel proud kuzaa mapema, japokuwa sio kwamba kipindi kile mtoto wa kwanza unajua alimpata, mtoto yule wa kwanza kabisa anaitwa Joy, maana kuna Joyce na Rahma. Sasa huyo mtoto wa kwanza ambaye anaitwa Joy, babake sasa hivi amefariki, ila ni mtoto ambaye yani hakuwa na malengo Shilole ya kupata mtoto, alibakwa. Yani mtoto wa kwanza alimpata kwa kubakwa. Unaona kipindi yuko na umri wa miaka 14. Can you imagine? Miaka 14 Shilole alibakwa akampata huyo mtoto wa kwanza hapo. So unaona historia yake namna ilivyo. Japokuwa anasema kuzaa mapema kuna raha yake, lakini yeye sio kwamba alidhamiria kwamba atakuja kuzaa. Japokuwa ni kweli umri wa miaka 14 ni umri mdogo sana. Mpaka jana tu watu wanamsema hadi leo kwamba umezaa mtoto ukiwa na umri wa miaka 19, unafikiri leo hii mtoto atajifunza nini kutoka kwako ama sijui ni nani. Wengi sana wanampa maneno mengi sana ya kashifu na issue nyingine kama hizo. Kwa watu wengine sana wanafikiria mtu kuzaa akiwa na umri mdogo basi alikuwa na vijitabia fulani hivi vya kupenda penda wanaume, kupenda penda pesa, ndo maana wakapewa ujauzito alafu ndo hivyo, yani wanaume wamewakimbia na kadhalika. Lakini yeye Shilole alishawahi kueleza sababu ilomfanya aweze kuzaa akiwa na umri mdogo. Na mtoto wa pili alimzaa akiwa na umri wa miaka 17. Huyu aliolewa kabisa, yani ndo akazaa huyo mtoto wa pili ambaye anaenda kwa jina la Rahma. Huyu babake Sele mpaka sasa hivi yuko wapi? Ila baba wa Joyce alifariki, na kipindi anafariki Shilole alienda kumzika baba wa mtoto wake wa kwanza. Kwa maana kwamba hata kama alimbaka, lakini baadaye wakaja, unajua vile kuingiliwa kinyume, yani kuingiliwa alafu wewe mwenyewe yani bila ridhaa yako ni kosa la jinai sana, ama ni kosa kubwa sana kiasi kwamba unaweza ukamchukia huyo mtu maisha yako yote. Lakini Shilole ikafikia stage akamsamehe, kwa sababu hata kwenye msiba pia alienda akazika. Sasa ndo hapo anakuambia kwamba kuzaa mapema kuna raha. Bana, Mungu nakuomba unipe kila umpe kila mwanamke mtoto wake, kwani watoto ni faraja kubwa mno. Kwa sasa hivi anaishi na mabinti zake kama rafiki zake, anapiga nao story, anashauriana nao, wanafarijiana na kuombeana. Comment ni nyingi.
Hapa. Japokuwa si mara ya kwanza Shilole kuwaposti watoto. Mwezi huu huu siku ile ya birthday yake aliposti, then akaandika kuna kitu ambacho alikiandika, kuna posti fulani ya birthday yake alisema, zawadi ya thamani sana kutoka kwa Mungu ambazo nitaziomba maisha yangu yote ni nyie mabinti zangu. Birthday yangu inaleta maana zaidi kwa sababu Mungu amenipa nyie vipenzi mashosti wangu wa ukweli. Kwa hiyo na hii picha ilikuwa watu wengi sana wameipenda kwa sababu ni muda mrefu sana Shilole hakuweza kuposti picha akiwa na watoto wake. Wengine hawajui kabisa, wamekuja kugundua siku ile ya birthday ya Shilole. Na leo hii pia amekuja kuwaposti na kuandika hivyo. Sasa hapa comment ni nyingi sana. Kuna huyu akaja huyu ni Hamisi Gwangala ameandika amen, mheshimiwa huyo. Then Esha Buheti akaeka vimoji vya makopa kama vyote. Kuna huyu hapa naye akasema ile nyingine iko wapi? Yani nilikuwa naogopa kwa niaba yako afadhali. Sijui naulizia nini, naelekea hawa wanajuana. Ila mwingine hapa ndo akaja akasema ila umezingua sana. Baba mtoto wako wa kwanza ulisema amekubaka, ukweli haupo hivyo. Huyo mtoto usimlishe sumu tu ya kumchukia mdingi wake. Kwa hiyo amemwambia hivyo kwamba nafikiri kwamba Shilole ni muongo pale ambapo alieleza kwamba babake wa mtoto kwanza ama mtoto wake wa kwanza alibakwa ndo akapata ujauzito. Kwa hiyo huyu anamwambia ni muongo, ukweli upo hivyo. Sasa we jamani, mwenyewe mhusika anakuambia hivyo, afu unakataaje ukweli jamani, binadamu wengine? Na akashambuliwa kweli kweli kwenye replies hapo kwenye upande wa comment. Kama huyu akamwambia mtoto atachukiaje na kumbe, mtoto atachukiaje na kumbe kubakwa kwa mamake ndo imekuwa heri yeye kaja duniani. Sema Shishi asiongee, maana kama kweli alibakwa lakini si amepata faida nzuri. Mwingine akasema wanasahau kama teknolojia inahifadhi. Shishi katika hili alilisema sana kuwa kama alibakwa. Yaelekea aliingia ndoa akiwa katika umri mdogo, na wakati ule hii kauli alikuwa akiisema. Mungu alikuwa hajamjalia kipato. Sasa riziki inaingia hivyo, anaona alichokisema huko nyuma kama kinaweza kufutika tu. Hapana, tunapaswa kuchunga ndimi zetu tunapotoa kauli. Hili ni tatizo kwa binti. Nakumbuka wakati wamepishana kauli na Ali, binti alitamka kama Ali hanishindi kwa lolote, ana nini? Ile ni dalili ya kiburi. Mola ndiye mjuzi wa kila jambo, anaweza kukupandisha within na anaweza kukushusha vile vile. Tuseme alhamdulillah kwa kila alichotujalia Mola. Kwa hiyo huyu kwa upande wake anasema teknolojia inahifadhi. Kwa hiyo sijui ameona kwamba hapa Shilole hajakana kwamba hakubakwa, ila hapo tu ameelezea kuzaa mapema kuna raha yake. Sema tu ndio hivyo, watu wamemkoti vibaya. Unafahamu binadamu Yes, huwezi kumzuia kusema kile kitu ambacho anataka kukisema. Huyu hapa anasema kwa hiyo hakubakwa hao, kwa wanajibizana wenyewe kwa wenyewe. Huyu hapa anasema huyo baba wa mtoto aliyesema amembaka alitangulia ni marehemu. Mwingine akasema bora pia alivyotanguliwa mbaba wa watu maana. Hapa anasema yule binti ni mropokaji sana, anaongea abakishi maneno, na hilo ndio tatizo yuko nalo, anaongozwa na mihemko na sifa za kipumbavu. Mwingine anasema ni kweli, kwa mujibu wa maelezo yake Shishi alibakwa ndio akapata mtoto wa kwanza, alifanya mapenzi bila ridhaa yake. Mtoto wa pili aliolewa akiwa na umri mdogo, akiwa mtoto mdogo, lakini baba wa mtoto wa kwanza alishakufa na kuzika alienda, kitu ambacho inamaanisha tofauti zao alizimaliza. Sometimes ni bora useme kweli, hii inasaidia kuondoa depression. Kondo hivyo. Mwingine akasema kwamba hakuzingua, aliweka wazi kuwa alimpata katika mazingira gani mtoto, kitu ambacho kinamsaidia kuondoa depression kwenye maisha yake. Lakini mwisho wa siku inaonekana walimaliza tofauti zao, ndio maana baba wa mtoto wake aitwaye Joyce alivyotangulia mbele za haki alienda kuzika. Ingekuwa na kinyongo hata kuzika haonekani. Kuna muda tunapaswa kusema ukweli ili mtu awe huru, tusijidanganye tuna furaha alafu mioyoni kuna kitu hakiko sawa. Kwa ndo hivyo, huyu hapa anasema ubaya wa mitandao, ukisema kitu ndio hakiwezi futika. Huyu hapa anasema sina sifa za kijinga, ulishaona mtu unaishi naye anakubaka, toeni ushabiki usiokuwa na maana. Kwa hapo ni majibizano wenyewe kwa wenyewe, lakini huku chini pia kuna comment nyingi sana. Wengi sana wamependa namna ambavyo Shilole yuko na watoto zake hivyo anayafurahia. Huyu hapa anasema kwamba sema wewe ni mbinafsi sana. Kama unapinga hilo, Anyway. Huyu hapa anasema huyo mbele ndio pacha kabisa, huyu kati kafanana na Uchebe jamani. Huyu hapa anasema amen kwa niaba na tulio nao, ala wakuze vema. Huyu hapa anasema kwamba usisahau pia wakina sisi tupo tunawapelekea moto mpaka wanaelewa. Jamani, anyway. Mwingine hapa anasema heshima yako mama mkwe. Mwingine akasema waombee kwa Mwenyezi Mungu asijue akawa kama wewe mama yao. Kwani mama yake yukoje? Huyu hapa anasema you mean unataka kuwa encourage mabinti wazae kabla ya ndoa ili wawe kama wewe? No, mabinti subirieni time, mko kwa ndoa, mlee watoto pamoja na baba zao, itapendeza sana. Kwa kuna wengine wamefikiria alivyosema hivyo, alafu watoto wakubwa au skuto wana smart wanaweza wakasoma kitu ambacho wamekisema mama yao kwamba kuzaa mapema ni raha. Kwa katika hatua zao za ukuaji nao wakajikuta wanatamani kuzaa mapema kwa sababu kuna raha, hata mama yetu alizaa mapema, unaona eh? Kwa hiyo watu wanasema usiwashauri, unataka kuwa encourage mabinti zako pia wazae mapema ama wasubirie tu time waolewe, wazae watoto wao wakiwa kwenye ndoa, inakuwa inapendeza. Huyu hapa anasema wanarithi genes, wanaona na waona wakiwa na miili mikubwa, ni swala la muda tu da. Huyu hapa anasema kwanza hongera sana kwa zawadi hiyo ya kuwa na mabinti zako dadangu, Mungu awabariki sana. Mwingine akasema kuzaa mapema ni kuzuri. Je, wewe umezaa kwa mpangilio upi? Hakuna asiyependa kuzaa, lakini kwa mpangilio, sio siku moja unaulizwa mama baba yangu ni nani. Huyu hapa anasema haka kadogo nakapenda sana, kwani nilikutana nako, ni rafiki wa anti yangu. Hongera Mnyamwezi mwenzangu, binti yetu ana hekima sana. Unaona? Huyu hapa anasema shinshi huyo wakati mimi niko tayari kuwa mkwe wako. Mwingine akasema kwamba kuzaa mapema ni umalaya tu, hakuna cha marafiki wala maadui. Huyu hapa anasema kwa hiyo hawa ndio watoto uliobakwa au? Huyu hapa anasema hiyo pisi ya katikati nimeielewa, nipe namba basi afusa, huyu ndo mtoto mdogo. Huyu hapa anasema usiseme kuzaa mapema ni raha, tusimulie na ugumu wa kulea katika umri mdogo of course. Huyu anasema baba mmoja ama kila mmoja na baba yake. Umeupiga mwingi. Sasa hapo bado Rajabu apate wa kwake, ama una huo muda, maana ulivyotingwa na kazi kwa sasa isee, itabidi usubirie sana maana. Anyway, huyu hapa anasema kwamba hongera sana. Yes, huyu hapa sasa ndiye aliyemuuliza hapa, akamwambia hongera sana, lakini huwa najiuliza hawa mabinti hawakosi miaka 17 19, sijui uliwazaa ukiwa na umri gani, kama sasa hivi una miaka 33. Alikosea hapa kwamba Kajala I mean Shilole sasa hivi ana miaka 34. Sasa huyu aliandika 33, lakini swali limeeleweka na Shilole akamjibu akamwambia, wa kwanza nimemzaa nikiwa na miaka 14, wa pili nimemzaa nikiwa na miaka 17. Kwa unaona, na ndio maana mabinti zake wakubwa sasa hivi unaona kama walivyo. Kwa hiyo anakuambia wa kwanza alimzaa akiwa na miaka 14, ndio huyo ambaye alibakwa. Alafu wa pili alizaa akiwa na miaka 17. Ina maana hata kwenye ndoa pia Shilole aliingia akiwa mdogo. Kama kwenye miaka 17 huyo anasemekana aliolewa hapo, ni shida kidogo. Huyo hapa anasema shida ya watu, mtu akishaelezea kuhusu maisha yake, leo unamuulizia kuwa yupi aliyebakwa. Kwa hiyo unataka umjue ili akusaidie nini? Jamani, anyway. Huyo hapa anasema mbona zamani ulikuwa unakataa huna watoto, aibu. Sasa hivi wamekuwa ndo unalijua hilo. Kwa ndo hivyo. Hapa anasema kuna siku nilifuatilia mahojiano yako katika kituo kimoja cha redio, ukasema ulibakwa na ukapata mimba, mtoto ndo huyo mkubwa. Huyu hapa anasema yes. Ni kweli kabisa dada Shilole ni raha sana. Kwa hiyo wengi sana hapa wamecomment kuonyesha ile hali ya kusupport kile kitu ambacho amekiandika Shilole, huku wengine wakimuonya Shilole na kumwambia usiseme kwamba ni raha kwa sababu hao uliokuwa nao pia ni mabinti. Na pengine katika umri wao kama huu ambao wako nao, huyu tayari ulikuwa na watoto. Kwa hiyo watoto usiwashauri hivyo hata kama kuna raha, lakini wasiige hayo mambo kwako. Subiri wawe watu wazima waweze kuolewa Na waweze kupata watoto wakiwa ndani ya ndoa, ndio inaleta heshima na kupendeza zaidi. Waona mtazamo gani mara tu baada ya Shilole kushare hilo, lakini na kutukumbusha kwamba hao watoto unaowaona hapo unaona wakubwa kwa sababu ye Shilole alizaa mtoto wa kwanza akiwa na miaka 14 na mtoto wa pili akiwa na miaka 17. Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.